Ni asubuhi moja tulivu na ianza safari kutoka stendi ya Magufuli Mbezi Mwisho, kisha naipita Kibaha, Kongowe, Mlandizi na Ruvu, na wapungia mkono wakazi wa Chalinze, Bwawani, Mikese, Kinguruira, Nane Nane mpaka nafika Msamvu Morogoro. Hapa nashuka kuchimba dawa, kisha safari inaendelea. Sasa natoka Msamvu na ramani inanielekeza barabara inayopita Chamwino, Rombo, Kasanga, Melela hadi Doma. Naiona fahari ya Mikumi, kisha napita Msowero, Ruaha, natulia kuonja ladha ya pepete za Msolwa, naingia Kiberege na hatimaye nafika Ifakara. Kwa kizungu tungesema nimefika final destination. Hakika nimefurahi kujionea uoto wa asili na fahari ya Tanzania ndani ya mji kasoro bahari. Sasa niko mtaa wa Mkamba, kijiji cha Nyandeo, kata ya Kidatu, tarafa ya Mang'ura, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro, alikozaliwa Aishi Salum mjukuu wa Manula tarehe 13 ya mwezi wa kenda 1995. Nitoe pongezi nyingi sana kwa wakunga waliosimamia mapokezi ya Tanzania One baada ya kuishi kwa miezi 9 tumboni mwa mama jasiri na shupavu. Je, ni kipi kinachokushangaza kumuhusu huyu Tanzania One? Kuzaliwa kwenye wilaya inayotoa sukari ya Kilombero au yeye kupanda mabasi ya Kidinilo kwa nauli ya shilingi 7,000 tu kwa kipindi hicho akitokea Mkamba Rangers na kuelekea zake Chamazi mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 17 tu? Ama Aishi Manula kushikilia rekodi ya kutoa tuzo ya kipa bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 4 mfululizo, mara 2 akiwa Azam FC na mara 2 akiwa na mnyama wa Msimbazi Simba.
Penalty anakwenda kupiga Salum Kanoni, anacheza Aishi Manula. Aishi Salum Manula anazidi kujipatia heshima.
Jicho la Mwanamalenga liliwahi kuwa na Tanzania Ones waliowahi kutamba enzi hizo. Hivi mnamkumbuka Mohamed Mwameja na Peter Manyika? Hao nao walipigana vita vyao katika ulimwengu ambao mpira haukuwa na thamani yoyote kama ilivyokuwa kwa Jenerali David Msuguri na Idi Amini Nduli Dada, zaidi ya mapenzi pekee katika kuipigania timu na taifa. Jicho la Mwanamalenga liliendelea kushuhudia masaa yakikimbia, nyakati nazo zikisogea mpaka miaka ya 2000. Miamba mingine miwili ikasimama kulinda milango ya taifa, na wazungumzia Ivo Mapunda na Juma Kaseja Kopa, mtoto wa Kigoma. Wanaume hawa wametamba kwa nyakati zao, na sisi wapenda soka tunawashukuru sana kwa mapambano yenu. Sio kweli kwamba Watanzania hatutambui uwezo wa Aishi Salum Manula. Hapana, ukweli ni kwamba Watanzania wengi tumejawa na siasa ya mpira. Tumekuwa ni watu wa kusubiri siku ya msiba wake ndiyo tuuseme ukweli. Siku hiyo watu tutashindana kuposti saves, huku tukitoa kauli za kishujaa eti nenda mwamba, umeumaliza mwendo na umeacha somo kwa vijana. Huu nao ni aina fulani hivi ya unafiki. Kwa nini tusimpe maua leo akiwa hai aweze kuyanusa? Mwanafunzi mzuri ni yule anayejifunza kupitia changamoto za wenzake waliomtangulia ili kufikia malengo. Ndani ya nyakati tulikuwa na vijana kama Manyika Junior, Metacha na Kabwili ambao walibeba matumaini makubwa ya wapenda soka ili kutoa changamoto. Unfortunately, kila tukiwatazama hatuwaoni tena kwenye jicho tarajiwa la Mwanamalenga. Aishi Manula, De Gea wa Bongo. Binafsi Mr. Enjoy Football huwa nafurahia sana uwapo langoni. Goalkeeper kiongozi ambaye huwa unaongea vizuri sana na walinzi wako kama akina Inonga, Onyango, Kapombe na Shabalala ukiwa Simba, au Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job pale unapokuwa Taifa Stars. Si kwamba sitaki tena kuzikumbuka nyakati za Idi Pazi Father, bali kwa sasa burudani yangu ni mtoto wa Morogoro aliyesoma vyema vitabu vya wakongwe waliomtangulia na kuyaishi vyema mazuri yao. Aishi Salum Manula, wewe ni dhahabu. Lakini kumbuka, Thamani ya dhahabu hujulikana baada ya kutolewa ardhini na huongezeka zaidi pale inapopitishwa motoni. Akili kumkichwa mtu wangu.
Kuna pasi cheza tena Aishi Salum Manula.
Mimi Jeframso narudi zangu Mzizima. Usisite kuwasiliana nami niwapo safarini kupitia mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu la Jeframso. Na kama ukinikosa msafiri kafiri, basi toa taarifa Instagram na Facebook kwa dereva wangu aliyeandaa safari hii, Bingwa Emmanuel. Na kuaga kwa kusema, ukiona mambo hayaendi, nenda mwenyewe.